Hali gani mtazamaji wetu wa Jugo Media Injili Kiganjani Mwako, ni Jumanne nyingine tena ambapo tunakutana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha maisha na muziki. Hongera kwako ndugu yangu ambaye umejaliwa kuwa mwenye afya njema katika siku hii ya leo, lakini pole ndugu yetu ambaye una tatizo pengine la kiafya kwa namna moja au nyingine, ukiendelea kujiuguza. Mwenyezi Mungu akujalie afya tele kwa maombezi ya mama yetu mwema Bikira Maria, afya ya wagonjwa, uweze kupona ili uendelee vema na majukumu yako ya ujenzi wa taifa takatifu la Mungu. Lakini wako ndugu zetu ambao wako safarini, tunawaombea safari njema kwa maombezi ya mama yetu mwema Bikira Maria, msaada wa wasafiri, na Mtakatifu Kristofa, muombezi wa wasafiri, waweze kufika salama wanakokwenda ili waweze kuwa mabalozi wema katika kulitangaza jina takatifu la Mwenyezi Mungu. Na kwa namna hiyo basi nikukaribishe tuweze kufuatilia pamoja kipindi chetu pendwa kabisa cha maisha na muziki. Leo tupo na mgeni ambaye atakwenda kujitambulisha mwenyewe na atatupitisha katika historia yake ya maisha ya kimuziki na maisha ya kawaida, ni wapi alianzia na ni wapi alipo sasa na ni wapi anaelekea. Lakini kwa namna ya pekee siku hii ya leo tupo na mgeni wetu ambaye yupo katika pande zote mbili za kimuziki, yani anafanya muziki wa kidunia kwa maana ya hip hop, lakini pia ni mwalimu wa kwaya. Atakwenda kutupitisha katika historia yake, alianzia wapi na anawezaje kuishi hayo maisha kwa wakati mmoja, huku akiendelea kuimba muziki wa kidunia na huku akiendelea kuimba muziki wa kanisa Katoliki. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yupo ni Alex Edmund. Karibu tuweze kufuatana nasi, uweze kufuatana nasi katika kipindi chetu hiki cha maisha na muziki. Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima.
Salama sana, habari ya kazi?
Kwa faida ya watazamaji, labda wangependa kufahamu ni nani ambaye tupo naye leo kwenye kipindi.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi ninaitwa James Joseph Masanilo. James Joseph Masanilo ni Mkristo Mkatoliki, Mkatoliki yule mnazi kabisa, wale msimamo mkali kabisa.
Wenye msimamo mkali.
Lakini pia ni Mtanzania kama wewe, kama ndugu Alex pale nyuma ya kamera. Nilizaliwa hapa nchini Tanzania mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1989 hapa mjini Dar es Salaam, katika familia ya Kikatoliki kabisa, baba yangu mzazi akiitwa Joseph Masanilo, marehemu sasa, Mungu amrehemu.
Ndio. Apumzike kwa amani.
Mama yangu Ana Maria Chale, mama yuko bado. Na katika familia yetu basi mimi ni mtoto wa tatu kutokea mwisho.
Kutokea mwisho, kutokea mwanzo, kutokea mwanzo.
Mtoto wa tatu kutokea mwisho. Kutokea mwanzo sasa nitakuwa ngapi? Nitasema baadaye.
Tuache tu. Sawa. Azee, hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo kwa masomo nilipata masomo yangu ya msingi, elimu ya msingi kule nyumbani Ukonga.
Ndio.
Nilianza Ukonga Primary School, nikaenda baadaye Juhudi Primary School ambapo nilimalizia darasa la 7 na nikapata masomo ya O level.
Ndio. Ndio.
Nilianza kusoma form 1 and form 4 pale Dar es Salaam Secondary School.
Ndio.
Baadaye nafikiri utaniuliza kwa nini hapa. Tutakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma. Na masomo yangu ya A level ama kidato cha 5 na 6 niliyapatia pale seminari ya Mtakatifu Petro Morogoro, yani St.
Na cha sita. St. Peter Seminari pale.
Peter's Seminary.
Okay.
Na baada ya
Kabla hujaendelea hapo, hivi inawezekana kutoka shule za kawaida ukaenda advance seminari?
inawezekana kwa sababu pia kwenda shule ya serikali ya ama hilo ulitumia, kuna terminology ulitumia hapo ya kawaida au nini? Kiukweli ilikuwa ni bahati mbaya.
Ilikuwa ni bahati mbaya kwenda kusoma shule za Oh.
Ilikuwa ni bahati mbaya sana kusoma government school. Kimsingi itakiwa nianze form 1, nianze seminari Maua. Lakini niseme sasa hivi au niseme baadaye sasa?
Sema sasa hivi.
Sasa hivi. Sawa. Nilifanya maombi ya kujiunga Visiga Seminari na Maua. Parokia yetu by then ilikuwa chini ya Wakapuchini.
Baada ya kumaliza elimu ya msingi pale.
Kwa hiyo sana tulikuwa tuna maelekeo sana ya Ukapuchini, ya undugu. Kama unaona leo hata nimevaa zangu sandals na socks. Ya tumezoea hivyo.
Ulikuwa na karama hii, ulikuwa na wito wa kuwa mkapuchini.
Undugu. Sasa ulifika wakati nikafanya maombi, nikapeleka maombi yangu ya kujiunga na Visiga na nikapeleka maombi ya kujiunga na Maua Seminari.
Sasa kwa bahati mbaya, siku inafanyika interview ya Visiga Seminari, ulitokea msiba ambao sikuweza kujishikilia kwa kweli.
Mm. Oh. Mm.
Nikasema anyway, acha tu nitaenda kwenye msiba.
Mm.
Si nina opportunity ya Maua na nitafaulu tu kwa sababu ni lazima nifaulu.
Mm. Ulikuwa na uhakika.
Yes.
Mm.
Sasa nikaacha hiyo, nikaenda na mambo ya msiba.
Mm.
Baada ya kumaliza huko, kurudi sasa nikiwa nasubiri matokeo na nasubiri kujibiwa barua.
Mm.
Kipindi kile ilikuwa tukifanya maombi, barua zinatumwa parokiani.
Mm.
Kwa sasa kuna siku nimefika parokiani, mpishi wa parokia pale Ukonga alikuwa anaitwa Imakulata. Dada Imakulata, namkumbuka.
Ah, mpaka jina unamkumbuka. Ndio.
Kama sio Imakulata, Emanuela.
Mm.
Akaniambia, wewe Masanilo mdogo, njoo. Kulikuwa kuna barua yako.
Mm.
Nafikiri imetoka Maua. Nikasema uko kwa mjini na bado sijafanya interview.
Mm. Wakati huo umeshafanya interview? Bado hujafanya? Mm.
Nimeshakosa ya Visiga kwa sababu ya safari.
Mm. Okay. Kwa sababu ya msiba.
Nilikuwa nimebaki na yeye na tumaini la Maua Seminari.
Mm.
Sasa nikamwambia naomba, sema alichukua mtumishi mwenzako anaitwa fulani, akasema kwamba yeye atakufikishia.
Mwenzako. Mm. Mm. Sasa ulivyopata taarifa ya hiyo barua, kichwani kwako kulikuwa kunajengeka nini? Wakati huo hujafanya interview wala nini?
Aha. Kichwani kwangu ni kwamba hiyo safari ya Maua Seminari ni lazima nifaulu hiyo interview yao, kwa sababu tangu niko mdogo nilikuwa tayari nimeshapewa picha ya Maua.
Mm. Okay.
Kaka zetu wakubwa walikuwa wameshatangulia.
Mm. Mm.
Mnamkumbuka Padri Dr. Nachinguru marehemu, Mungu amrehemu, alikuwa ameshatangulia mbele.
Na marehemu, yes, nilikuwa kwenye msiba wake Msimbazi pale.
Kaka zetu kina Martin Motongoli Chegere walikuwa wameshatangulia, wakienda wakirudi wanatuambia habari nzuri sana za Maua, na sisi tunatamani kwenda.
Mm. Mm. Za Maua Seminari. Na sisi tufike siku moja.
Yeah, sasa nikasema huyu mtumishi namjua kwao, mtumishi mwenzangu wa altare, acha nitapita kwao.
Mm.
Nikapita kwao, siendi.
Ukasema siende nyumbani bila kupita kwao.
Sasa nimefika kwao, sema ndugu, bora umefika.
Mm. Au ushaanza kuitwa na ndugu tena?
Tunaitana ndugu. Padri Kidegu, Padri Lucas Kidegu alitulea hivyo sana.
Eh.
Ndugu, afu niko na barua yako aisee.
Mm.
Nikamwambia yani naomba, naiomba hiyo barua muhimu sana.
Mm. Huo mguu ni wa barua yangu.
Huu mguu ni kwa ajili ya hiyo barua.
Eh.
Sasa kanipa barua, kwanza imechafuka, ilikuwa ni nyeupe nakumbuka, bahasha pana pana, imechafuka kweli kweli.
Mm.
Nikasema lakini sio issue kilicho ndani.
Mm. Haina shida. Ujumbe uliomo ndani.
Fungua barua, kusoma. Nilikuwa naitwa kwenye interview Miyuji Dodoma, siku takribani 8 zilizopita nyuma.
Mm. Ah, barua imechelewa sana.
Nilipata uchungu sana, nilihisi uchungu sana, nikaona ya I'm done.
Mm. I see. Sasa mm.
Maua hii I'm done. Kumbuka kipindi kile pia simu sio nyingi, kwa hiyo nikamwomba mama tupige simu, kwa sababu kuna namba ya simu pale, kuna fax imewekwa.
Mm. Mm, yes. Mm. Miyuji nayo ni seminari?
Miyuji ilikuwa ni sehemu ya kwenda kufanya interview, tufanye usaili hapo, alafu majibu yakitoka sasa ile, lakini kwa Maua ni Moshi.
Okay. Mm.
Sasa tunapiga simu kuwasiliana kule, sema ameshachelewa, labda wakati mwingine.
Mm. Mm.
Kwa kweli nilikuwa nina siku nyingi sana za huzuni, lakini watumishi wenzangu walikuwa wananipa moyo na nilimkasirikia sana yule mtumishi mwenzangu. Baadaye niliamua tu kusamehe, na mimi mwenyewe niliamua kuachilia, na yakatoka majibu.
Mm.
Namshukuru Mungu, ya darasa la 7 nikawa nimechaguliwa, nimefaulu na kuchaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Dar es Salaam.
Mm. Lakini baada ya kufuatilia uligundua kama ile barua ilichelewa wapi?
Alichelewesha yule mtumishi mwenzangu. Yeye ilitakiwa aniletee straight, kwa sababu alivyochukua yule mpishi wa parokia, kwa sababu alikuwa anamfahamu marehemu baba yangu.
Mm.
Pia huyu, hii barua ya mtoto wa mzee Masanilo apelekewe, inaonekana imetoka Maua, alikuwa anaomba huyu seminari.
Mm.
Yule akasema nitampelekea, hakuleta nyumbani, akaenda nayo kwao
Mm. Ah, kwa hiyo kwao ilikaa siku zaidi ya ndio.
zaidi. Kwa mimi siku hadi napata barua nafungua, ilikuwa nimechelewa takriban siku 8.
Oh. Mm. Okay.
Lakini bado nikasema nitaendelea kuwa mtu mzuri kwa kanisa na jamii yangu, kwa sababu tulifundishwa hivyo sana, na shukrani sana kwa kweli kwa ndugu wa Kapuchini, hususan kwa Padre Lucas Kidegu, bado yuko, huwa sometimes wanamuona Msimbazi, Lakini pia kwa nyakati tofauti tofauti, haswa frateri by then akiwa frateri paroko wa Magomeni sasa Padre Likoko, yeye uchungaji wake sehemu kubwa alikuwa anafanyia Ukonga.
Mm. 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 Bado yupo. Mm. Mm. Likoko. Mm. Mm. Okay.
Alikuwa anatufunza mambo mengi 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 sana. Kwa hiyo nilikuwa nimekomaa sana sana, yani mambo mengi sana ya utumishi wa altare, mambo ya kanisa, alikuwa anajitoa sana muda mwingi kwa watumishi wa altare.
Alikuwa anawapush. Mm.
Kwa hiyo bado niliendelea kubaki kuwa asset kwa kanisa.
Mm. Mm.
Niliendelea bado kutumikia misa.
Ingawa ile shauku ya moyo wako ilikuwa bado haijakaa kwenye mstari.
Niko shauku iko pale pale, iko pale pale.
Iko pale pale. Mm.
Nilikasirika tu kwa kukosa, unajua kibinadamu.
Mm.
Sasa tukaenda tukakwenda, lakini wenzangu, rafiki zangu mapacha, Geoffrey Ndunguru na Florian Ndunguru. Florian yeye alikuwa St. Peters, Geoffrey Ndunguru alikuwa Visiga.
St. Peter Morogoro.
Yeah. Sasa wakija, kwa sababu tunaishi jirani, wakija nyumbani wananiambia habari za seminari na nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tofauti inakuwa ni kwamba mimi ni mseminari kama ambaye niko mtaani, nasoma government school.
Eh, mseminari moyoni.
Ehe, wao sasa ndo wanasoma kabisa seminary school.
Eh.
So walikuwa wanazidi kunionyesha, bwana, tamanio lako lile usikate tamaa, kuna mbele huko, kuna form 5 unaweza enda.
Mm.
Kwa hiyo mimi baada ya kumaliza form 4 sikutazama kusini, magharibi, kaskazini wala mashariki.
Mm. Mm. Mm.
Mguu wangu ulikuwa straight kuja hapo ofisi za miito jimbo.
Mm. Mm.
Kuja hapo, by then mkurugenzi wa miito alikuwa Padri Evodius Nachenga, baba mwema sana yule, mwema sana, Mungu ampe tunzo yake hapa duniani na mbinguni pia.
Mm.
Padri Nachenga alinipokea vizuri sana, kunipa ABC, lakini ilikuwa ni kama anarudia tu kwa sababu tayari mimi nilikuwa well equipped.
Mm. Mm.
Nilikuwa nasubiri tu kwamba padre aniambie sasa Masanilo St.
Mm.
Peters ama seminari fulani.
Mm.
Basi nikawa na wenzetu wengine tukapitishwa hapo kwenye utaratibu uliokuwa unatakikana kwa wakati huo.
Mm. Mm.
Basi kidato cha tano kikanikuta niko St. Peters Seminari Morogoro.
Morogoro. Mm.
Mimi napenda kumwita Mama St. Peters, moja kati ya vitalu bora sana vya malezi, bora sana.
Mm. Mm.
Na kiukweli huwa nasema sehemu kubwa niko hivi nilivyo kwa sababu ya malezi bora sana ya wazazi wangu, marehemu baba yangu Joseph Masanilo na mama yangu Ana Maria.
Mm. Mm.
Lakini St. Peters Seminari ilinifunza maisha.
Mm. Wamekupika sana.
Hata leo hii nitatoa ninachokitoa, bado nitaendelea kutoa kwa moyo, hata mara nyingine kwa maumivu makali sana, kujitoa kwa ajili ya kanisa, kujisadaka kwa ajili ya kanisa, ni kwa sababu kuna mbegu tena ilipandwa pale St.
Mm. Mm. Kwa sababu ya malezi ya
Peter's Seminary.
Mm.
Ya. Kwa kweli imekuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo.
Hongera sana. Hongera.
Baada ya kutoka hapo tutakuja tena.
Mm.
Maana najua very interesting question inaweza kuwa vipi tena St.
Mm.
Peter's Seminary, lakini chuo kikuu.
Mm. Kwanza kabla ndo hapo nitaka nikuulize, hiyo shauku yako yote kutoka ulipokuwa Ukonga pale kwamba niende seminari, shauku ilikuwa ni kujongea altari ya Bwana kwa daraja takatifu ya upadri, au tu interest ya kusoma tu seminari, nisome tu seminari nipate elimu ya seminari?
Daraja takatifu la upadre ni ndoto yangu ya miaka mingi tangu ningali mdogo sana.
Mm. Mm.
Nakumbuka mimi niliwahi sana kujua kusoma na kuandika. Nikiwa na miaka 3 hadi 3.5 tayari nilikuwa najua kusoma.
Mm.
Nashika gazeti nasoma, naweza kuandika.
Mm. Mitatu miwili.
Na miaka 3 mpaka 3.5 niko nyumbani.
Hujaenda shule hapo bado?
Marehemu kaka yangu John Masanilo alikuwa anani equip kweli kweli.
Mm. Mm.
So nilipata ujanja mapema sana.
Mm.
Sasa nyumbani nakumbuka tulikuwa tuna kitabu cha misala ya waamini. Marehemu baba yangu by then alikuwa anaimba kwaya Mtakatifu Maurus misa ya kwanza yeye pale Kurasini.
Mm. Kurasini. Mm.
Sasa mara nyingi asubuhi alikuwa anatoka mapema sana. Mimi nakuwa sasa saa ingine nakawia kuamshwa, kuandaliwa asubuhi, nakuta saa ingine ameniacha.
Mm. Ameshaondoka.
Ila tu kwa zile siku ambazo nakuwa nimeandaliwa mapema. Sasa najikuta sasa naenda sasa na mama na brothers na sisters parokia Mtakatifu Francisco Xaveri Chang'ombe.
Mm. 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 Chang'ombe.
Fika pale, mimi nilichokuwa naamini nikiwa mdogo kanisani ni lazima kukaa mbele.
Mm.
Lazima kukaa mbele.
Lazima kukaa mbele, lakini kila wakijitahidi kukaa nami mbele, naona kwamba natakiwa kuwa pale altareni. Yule anageuka anatuambia, si bwana we nani?
Mimi siwezi nikawa kweli.
Nafikiri natakiwa kufanya kile kitu. Na mama alikuwa ananiambia mara nyingine wakikawia kufika kanisani. Unajua unaweza usikawie misa lakini umekawia kupata siti za mbele. Naweza nilikuwa na watoroka. Toroka straight pale Chang'ombe naenda mpaka altareni pale mbele.
Utatafuta popote pale ukae.
By then alikuwa Padre Shayo. Saa nyingine sasa mwacheni, mwacheni, mwacheni. Kipindi kile watumishi wa altari wenyewe walikuwa wakubwa sana, warefu hivyo, wanavaa yale masketi.
Hapo ukiwa na umri gani?
Niko mdogo sana. Sasa miaka hiyo nina miaka mitatu, mitatu, minne, mitano hapo.
Lakini una akili tambuzi.
Tambuzi natambua kabisa. Na nilikuwa nafikiri zamani kwamba ukifika tu pale sakristia unachukua tu sketi nini, surplice unavaa, unaingia kwenye mass, unaenda kutumikia.
Unavaa, unaenda kutumikia.
So walikuwa wananikimbiza, wananifukuza fukuza mara nyingine, lakini ile nilikuwa nayo ndani, nilikuwa nayo ndani. Nyumbani sasa, the funny thing, the funny but kitu cha kuzingatia sana, nilikuwa na miaka hiyo 3 hadi 4, nilikuwa nachagua kanga nzuri sana ya dada yangu yeye.
Kanga.
Nachana, nachukua wembe topaz by then, nachana katikati, natengeneza kasula,
Unachana kanga hiyo nzuri kabisa ambayo dada pengine anaitegemea. Ah, unaitupia pa.
navaa. Nyumbani kuna misale ya by then waumini, tunasema misale ya waumini iko pale, najua kusoma.
Mm. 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 Mm.
Mdogo wangu wa kike wa mwisho, yeye ndo sasa nilikuwa namfundisha kutumikia. Mimi niko pale ndo padre.
Mm.
Kaka, nilikuwa naweza ku celebrate, kuadhimisha misa ile toka mwanzo mpaka mwisho kwa ule mwongozo wa misale.
Mm. Mpaka mwisho. Mm.
Sehemu ya mahubiri ndio nilikuwa napata shida kidogo, kwa sababu sina chenga.
Mm.
Sina chenga, siwezi hubiri. Kwa pale natulia. Natulia kama katafakari fulani.
Unasikilizia pale. Mm.
Kisha naendelea na credo.
Na ulikuwa unafanya hivyo ukiwa peke yako?
Nikiwa na pekee, mara nyingine kama mdogo wangu labda ametoka na kina dada au mama, niko mwenyewe, lakini nilikuwa napendelea zaidi ule muda ambao yeye yuko ili apate kunisaidia, kwa sababu altareni kuna mambo mengi, leta chetezo na nini.
Mm. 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 Kwamba nyinyi mwe waumini pale. Na chetezo ipo.
Nilikuwa nahangaika kutengeneza chetezo, nilikuwa natazama vifuu wakikuna nazi, naangalia naona hii sinaweza nikafanya chetezo.
Mm. Mm. Vya nazi eh. Mm.
Sasa nikitoboa, mimi nilikuwa mtundu sana, nikitoboa kutaka kutengeneza kamba.
Eh.
Zamani kulikuwa kuna kamba zile za saflet, saflet.
Mm. Eh. Eh. Sasa zile moto unaungua eh.
Ukiweka mkaa inaungua au so down, lakini nikawa naenda tu hivyo hivyo. Sasa kuna siku alinifuma baba yangu mkubwa, yuko sasa bado, aliogopa, alishtuka kwa hofu sana.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi alivyoniona, nilivyomuona, tulivyokutana macho, nikashuka nikaona leo napigwa.
Mm. Mm. Mm.
Leo napigwa.
Ukapoteza confidence.
Nikapoteza confidence.
Mm.
Lakini mzee alikuwa very smart.
Mm.
Akaniambia, baba yangu James, kwa sababu mimi naitwa jina la babu yetu.
Mm. Mm.
So baba yangu James, tafadhali tafadhali, wewe ni padre, endelea baba yangu.
Akasema endelea.
Mimi muumini nasali, nisalishe.
Eh. Ah. Ah.
Mara mzee kweli anamaanisha huyu, ananijaribu.
Akamwambia ananijaribu, nikitoka hapa nitandike au
Unajua. Lakini kweli mzee alikuwa anamaanisha, nikamsalisha mpaka mwisho safi.
Mm.
Akaja kumwambia baba yangu alivyotoka ofisini jioni.
Baba yupo wakati huo.
Baba alikuwepo wakati huo. Baba alistaajabu sana.
Mm.
Akasema, huyu mwanangu sijui.
Na alikukuta wakati huo uko peke yako, hauna hata mdogo wako ambaye pengine anakusaidia chochote.
Siku hiyo nilikuwa mwenyewe.
Kwa kweli hiyo inastaajabisha.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Mm.
Sasa akaanza kuona huyu baba akasema mwacheni, mwacheni afanye anachotaka. Sasa kesi anaachana kanga zetu, vitenge vinachanwa na nini.
Mm. Mm.
Na unakumbuka kipindi hicho ukisikia kanga, ukisikia kitenge sio mchezo.
Mm. Kanga, ni kweli yes.
Watu wengi, kuna watu wengine hata hawakuwa na nguo nzuri.
Mm.
Sasa mimi niko nachana zile za kwao, nachagua nzuri, chana, napiga kasula.
Ile nzuri dada anaitegemea eh. Mm, pale huwezi kuvaa kinyonge bwana.
Piga hapa katani, unapiga chingulum, maisha yanaendelea.
Mm. Mshipi. Mm.
Ibada nyingi sana kwa hiyo zikaadhimishwa, nikakuwa hivyo. Na tumekwenda hivyo, unatumikia altareni katika positions mbalimbali, lakini kuna siku unatamani kuwa askofu, unatamani kuwa padre, hivyo.
Mm. Mm.
Yamekwenda, yamekwenda hayo mambo yamekwenda. Sasa unaweza kuelewa kwa nini niliupata uchungu mkali sana kukosa kwenda Maua Seminari pale form 1.
Mm. Mm.
kwa sababu ya uzembe wa mtu.
Mm.
Najua. Sasa ni bora mimi mwenyewe labda ningeenda nikifanya mtihani nikafeli, ningesema mimi mwenyewe nilishindwa.
Mm. Kafeli ukasema mimi nilishindwa. Mm.
Kwa hiyo ikapita hapo. Kwa hiyo nilienda St. Peter's nikiwa
Mm. 5 na 6.
yani ni yale mafunzo basic.
Mm.
Kwa kweli nilikuwa nayo tayari na ndio maana sikupata shida.
Mm. Mm.
Ilikuwa ukinikuta pale na wenzangu, huwezi jua kwamba huyu ameanza form 5 seminari
Mm. Na wakati huo inawezekana kusingekuwa na ule utaratibu kwamba padri lazima apitie ngazi fulani, kwamba mtu akishajua tu kuadhimisha ni padri, inawezekana kushakuwa padri kitambo sana.
kabisa. Kwa hiyo maisha tulivyoingia pale, tumeingia seminarini, kakaa kidogo, tukafanya uchaguzi wa kumchagua kaka mkuu na msaidizi wake, bwana kazi msaidizi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Uchaguzi tukapata viongozi wetu.
Mm.
Lakini sasa akaja rafiki yangu sana, my ex roommate Padre Stanislaus Mpeka.
Mm. Mm.
Yuko jimbo la Morogoro pale.
Ah, Mpeka ni mhasibu bila shaka. Yes, nampata.
Muhasibu wa jimbo.
Ni mhasibu wa jimbo.
Nilikuwa nakaa naye bweni la Kagwa namba 6 juu.
Eh. Mm.
Yeye mimi nikiwa kaka mkuu, yeye ni in charge wa kanisa.
Mm.
So tunakaa chumba kimoja.
Juzi kati hapa nilikuwa napigania story, akasema mimi nilikuwa na conduct, yani nilikuwa nasimama pale mbele na napiga mapigo hivi, ni kweli eh?
Sana. Mpeka alikuwa anapenda sana mziki sana.
Eh. Eh.
Na yeye na mimi kuna muda tukajitahidi kumshawishi Padri Sewando kumwomba atuletee mwalimu wa mziki atufundishe pale seminarini.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tukakaa, Mpeka akaja akaniambia, baba
Mm.
bwana, nasikia huko kama uchaguzi leo, uchaguzi wapi? Vipi? Sema we ngoja tu. Lakini nimekutana na mzee Kilambo.
Mm.
Mzee Kilambo, Mungu amrehemu, mzee wetu amefundisha mapadri wengi sana na wengine maaskofu.
Mm. Alikuwa pale St. Peter.
Alikuwa ni linguistic.
Okay, apumzike kwa amani.
Yeah. Amina. Pia mzee Kilambo anakuita.
Mm.
Kuna nini tena?
Kipindi hiko ndo umefika
Kuna nini? Yaani uko darasani unaitwa ofisini. Nini yani?
form 5 hiyo.
Kuna mzee Kilambo, kuna Padri Kobelo, kuna rector by then alikuwa Padri Joseph Mluge.
Mm.
Fika pale kwanza na hofu ya nini? Labda kuna kitu hakiko sawa.
Mm.
Sasa ndo akaniambia kwamba uchaguzi umefanyika, lakini wao wanaona kwamba mimi ndo niwe head prefect.
Mm. Ah.
Nilishangaa sana, nilisema siwezi.
Uchaguzi alikuwa anafanya nani?
Wanafunzi tunachagua.
Ah, okay.
Lakini sasa rector na bodi yake yote na walimu wameona kwamba James Joseph Masanilo ndiye anastahili kuwa kiongozi wa wenzake hawa.
Anastahili kuwa kwenye hii nafasi. Mm.
Mzee Kilambo akacheka, mapadri wakawa wanacheka pale. Sema usiwe na wasiwasi, inabidi iwe hivyo. Haiwezekani kila mtu akawa kiongozi.
Mm.
Sasa hiyo iko kwako, kuna sababu. Kuna vitu tumeona kwako, tunaona pengine ni vizuri sana ukiendelea kuwa hivyo.
Mm.
Basi nikasema basi asante, napokea. Ikawa hivyo, ndivyo hivyo ambavyo nikawa kaka mkuu pale St. Peter's Seminary hapo kati ya 2008 2009 mwishoni namna hiyo.
Mm.
Sio kwa uchaguzi hata, bali ni kwa kauli tu ya rector na mapadri na bodi ya walimu hapo shule.
Mm. Ndio.
So nilikuwa ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Mm.
Tunaendelea na mambo ya wito, ama mimi natakiwa kuwa na session yangu ya miito?
Kwa sababu pia kuna hii nini personal background ndio imeingia humo mote, basi tuendelee kutupa kabla tujaingia kwenye
Sawa sawa, bado tuko kwenye track, bado tuko kwenye reli. Wakati nasoma form 5 na form 6, kwa kweli nilikuwa napitia wakati mgumu sana.
Mm.
Na hii nitatoa rai tu kwa waamini wote katika ngazi zote, kwenye majumuiya, kwenye familia zetu, huku maparokiani, tukae vizuri sana na waseminari.
Mm. Mm.
Waseminari, hiyo njia ni njia ndefu, njia ndefu na ina changamoto zake nyingi. Sisi ni binadamu, kuendea huo
Mm. Mm.
uelekeo kuna changamoto nyingi zinaweza zikatokea katikati zikamteteresha mtu, hususan kama hana msaada wa karibu.
Mm. Mm. Akakata tamaa.
Baba yangu mzazi alifariki Tarehe 28 mwezi Disemba mwaka 2001, apumzike kwa amani.
Mm. Amen.
Nikiwa darasa la 5, mdogo wangu alikuwa mdogo sana, mdogo wangu wa kike mdogo sana, yani wadogo zangu wa kike wawili walikuwa wadogo sana, you can imagine.
Mm.
So tangu darasa la 5 nilikuwa naona mama kwanza alivyokataa kuolewa tena, alikuwa bado yuko fresh lakini hakutaka kuolewa tena.
Mm. Ah, baada ya baba kufariki. Mm.
Nilisikia siku anasema, wanangu wadogo, baba yao hawa ameniambia niwaangalie hawa hadi mwisho, so mimi sifikiri kuwa na mtu mume tena.
Mm. Mm. Mm.
Nilisikia nikashangaa, lakini hiyo ikawa imenikaa kichwani kama ina ring a bell kila siku kila siku.
Mm.
Na
Na mpaka sasa hajaolewa.
mama alikaa hivyo hata sasa.
Mm.
Sasa Mungu wangu, pale kuna kitu kilipandwa ndani yangu, nikaona mbona huyu anajisadaka sadaka kubwa sana.
Mm. Mm.
Mungu sijui alinijalia uelewa mkubwa sana nikiwa mdogo.
Mm.
Katika umri huu wa miaka 11 tayari nilikuwa nimeshavaa viatu vya mama, nafikiria mama inakuwaje, yani ataishije sasa bila baba.
Mm.
And mind you, nasikia huo ujumbe, sisi baba yetu alifarikia Nairobi, aliugulia Nairobi muda mwingi akafarikia huko. So mpaka anaenda maki alisafiri, yuko salama, kaenda mzee kazidiwa, hawezi hata kwenda South Africa afike atakufa huyo.
Mm.
Inabidi aende Nairobi Hospital, at least moja kati ya hospitali bora sana, walau wakaweza kupambana na maradhi alikuwa anamsumbua kwa miezi walau mitatu.
Alikwenda South. Okay. Mm.
So hatukuwa tumemwona mzee muda huo wote mpaka anakata roho. Kwa hiyo kuja baba alimwambia mama hivi, kamwachia hii mission ya kutuangalia sisi hata mwisho. Mama naye namsikia hapa anasema hataolewa kwa sababu yetu. Iliacha alama isiyofutika kwa kweli maishani mwangu.
Mm.
Na mimi sasa nikawa naingiwa huruma kwa mama.
Mm.
Mama sasa vipi? Nikaanza kujikatalia vitu vingi sasa. Sikukuu unamwona mama anapambana kuendelea ku maintain yale maisha ambayo tulikuwa nayo baba yetu akiwa hai.
Wakati baba yuko hai.
Ambia mama, hapana, mfanyie huyu mdogo wangu.
Mm. Mimi acha tu eh.
Mimi niko sawa, niko sawa, niko sawa. Sasa ikawa inaanza kunivuruga vuruga sometimes kwamba mimi ninataka upadre, ila huyu mama atafanya kazi kuna muda atakuwa mzee.
Mm. Mm. Mm.
Choka. Na padre tulivyofundishwa sisi, sijui siku hizi watu wanafundishwaje.
Mm.
Padre kwa kweli ni yani ni package, ni asset ya Mungu na kanisa lake kwa ajili ya watu wake tu.
Mm. Mm. Mm.
Padre si mtu wa anasa za dunia hii.
Mm.
Padre si mtu wa mali. Padre hana mshahara.
Mm. Kwamba kuna fungu anapata nitamsaidia mama baadaye.
Hiyo ni kazi ya kujisadaka yeye, kuhudumia kanisa la Mungu, watu wa Mungu.
Mm. Mm.
Hayo ndiyo mafunzo niliyofunzwa. Unakaa na padri mkapuchini, unaona anavaa shati mpaka unataka kuona kidari, unataka kuona ubavu ule.
Mm. Mm.
Anavaa ni kiatu, unaona hiki kiatu mbona kama kinaenda upande hivi.
Mm.
Nimekuzwa na kulelewa katika mazingira ya kufikiri padri anakuwa hivyo.
Mm.
Sasa you can imagine now ile mvutano sasa kwamba nikiwa padri huyu mama sasa itakuwaje?
Mm. Itakuwaje?
Nani atamtegemeza huyu tena?
Mm.
Na kuwa na ile intrapersonal conflict. Basi naenda hivyo hivyo, nafikiria yote mawili, naenda nayo. Sasa yakaanza kunitesa sana nikiwa form 6.
Mm.
Sasa tumeambiwa tuandike, baba wa kiroho anasema kila mtu aandike, anaendelea na seminari kuu ama anaacha.
Mm. Mm.
Kaka, sijawahi kupata mtihani mgumu kwenye maisha yangu kama ule.
Kama ule.
Ni mitihani miwili nafikiri. Kukubali kwamba baba yangu hayupo, no, sijawahi kukubali.
Mm. Mm.
Mimi naamini baba yangu yupo, hata hapa yupo. Na ndio maana kuna muda mwingine na feel kabisa yumo ndani yangu. Kuna muda nikiconduct naona kabisa ni hapa ni mzee Masanilo huyo hapa.
Mm. Mzee huyo.
I feel that.
Mm.
Unajua. Na Kitu kigumu kilikuwa hicho, kuamua roho yangu ni upadre, mafikirio yangu upadre. Ukiangalia hapo, mama nakumbuka alikuwa astaafu, umri wa kustaafu kumefika, lakini kwa wakati huo rais wetu wa nchi alikuwa Dr. Jakaya Kikwete.
Kikwete.
Nafikiri wakati anaendea ngwe ya mwisho ya utawala wake alitoa nafasi.
Mm.
Sasa jamani, kwa watumishi ambao wanataka kuendelea bwana, sawa tu 5 years.
Mm. Kama kuna mtu anataka kuendelea. Mm. Mm. Mm.
Mama akasema lazima niendelee na watoto bado wadogo.
Mm. Watoto bado wadogo.
Nilikuwa kuna muda unakaa darasani hivi sipo.
Mm.
Alikuwa anajitahidi kidogo Padri Mpeka sasa.
Eh.
Ruma vipi? Ruma tukasema roommate Ruma.
Mm.
Ruma vipi? Nakuona huko sawa na nini? Namwambia kuna mwalimu wetu yeye alifika mpaka daraja ya ushemasi kabisa, mwalimu wetu bora sana wa historia na general studies pale seminarini.
Mm. Mm.
Walikuwa wanajitahidi kunisaidia kidogo, kwa sababu ilikuwa inanichukua inanitoa, yani kuna muda sielewi yani nifanye nini.
Mm.
Sasa huo ndio wakati ambayo kumbe pengine ibidi nishikiliwe vizuri sana ili nifanye maamuzi sahihi.
Mm.
Na maamuzi sahihi sasa leo nakuja kuona kwamba kumbe tu ningekuwa padri, kwa sababu bado mama tu angeendelea kuishi vizuri kwa msaada wa Mungu na kupitia waamini wenye mapenzi mema, familia yetu ingekaa tu vizuri.
Mm. Ingewezekana. Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu mwenyewe ndio anajua. Mara nyingine maisha ni fumbo kubwa sana.
Mm. Mipango ya Mungu. Mm.
Kwa hiyo tukaenda hivyo mpaka natoka, nilisema naendelea. Ripoti kaja kwa Padre Nachenga Evodius. Padre Nachenga kaitana hapo. Nachanganyikiwa, namwangalia mama, nachanganyikiwa.
Mm.
Kuna muda mwingine mdogo wangu anakwama, yani ada.
Mm.
Yani alikuwa anasoma parokiani Ukonga pale St. Teresa of Lisieux.
Mm.
By then headmistress alikuwa Sister Perpetua Mhana.
Mm.
Alimwambia tu mama, alimsaidia pia mama Masanilo.
Mm.
Mzee Masanilo alikuwa analipa ada timely.
Kwa wakati.
Yani most of the time yeye ndio mzazi wa kwanza kulipa ada, anamaliza hatudaiani.
Mm.
Kwa heshima yule mzee, usimtoe huyu mtoto kumpeleka shule za kawaida, atapotea.
Mm. Mm. Sana.
Sababu ashazoea kusoma kwa Kiingereza na nini na nini, utamchanganya, utampoteza.
Mm. Mm.
Wewe acha mtoto asome, wewe tafuta tu ada, achana na hizi installments ambazo tunaziweka.
Mm.
Wewe umepata chochote niletee, pata chochote niletee.
Mm.
Ndio mdogo wangu akaweza mpaka kumaliza shule, lakini imeenda kwa mangamngam sana, you can imagine. Sasa sina mtu ambaye anafahamu maisha haya ya wito.
Mm. Mm.
Kaka yangu alikuwepo, lakini alikuwa mbali by then, so nilikuwa nakosa msaada wa karibu wa kunibeba.
Mm.
Unajua kuna muda ni binadamu, hata mapadri hata maaskofu, they know, even Pope knows.
Mm. Mm.
Kuna wakati mgumu, na ndio maana anaomba tumuombee kila siku, na kila siku tunaombea, kwa sababu binadamu hana ule ukamilifu isipokuwa Mungu pekee.
Mm. Sure. Mm.
Sasa kafika wenzangu kina Padri Malia
Mm.
wakaenda malezi, wakaenda nyumba ndogo pale Kunduchi.
Mm.
Mimi nikawa nasuasua bado, nasuasua. Padri Nachenga akasema nakuacha, nakupa muda. Kaanza chuo kikuu. Na baadhi ya waseminari wenzangu tuliotoka seminarini tulikuwa takriban kama watano hivi, tulisoma St.
Mm.
Peters.
Mm.
Enda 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 enda. Mwaka wa pili nilikuwa nasoma kozi ya miaka 4. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, yeah, mwaka wa pili na wa tatu nilikuwa nimetaka kuacha chuo katika nyakati mbili tofauti.
Mm.
Unajua natoka chuo, naambia oya, mimi naondoka narudi.
Mm.
Nakuja hapa. Siku ya kwanza
Ni kwa sababu ya bado kile ile nani msukumo wa wito, nenda nenda nenda, uelewi elewi.
yani ukija ukikutana na kina Padri Malia, mama, yani unaona sauti kabisa ndani kwambia hauko njia sahihi, umepotea, hauko njia sahihi, umepotea.
Mm. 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 Mm.
Unaanza kujihisi una makosa sana, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inanivuruga sana, kuna muda hata kusoma nashindwa, lakini kwa nafahamu vizuri sana naweza taka kuonesha mkeka wangu wa matokeo ya chuo kikuu.
Mm. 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 Mambo alikuwa ni bulbul.
Sasa kuja kwa padre siku ya kwanza Akanifurumusha hapo. Mbia wewe Masanilo nini? Kwanza leo ni si ni shule.
Mm.
Wewe nenda shule, tutaongea. Utanitafuta, utanipigia Kunduchi unapajua.
Mm.
Nikarudi shule. Kanipa maneno mfuata na chenga baba, yani maana halisi sana ya padre. Kanipoza, nikapoa. Nikarudi chuo. Soma, soma, soma. Mwaka wa tatu tena. Siku hiyo sasa ndo kusema miss, oi bwana, niendelee na maisha yenu na chuo chenu, mimi naondoka.
Mm. Mm.
Nikaja hapa sasa ndo akaniweka kitako. Akaniambia mwanangu, sasa mambo yamebadilika badilika sana.
Mm.
Nia hiyo njema iliyo ndani yako kwa ajili ya Kristo na kanisa lake, na ikae hivyo hivyo idumu.
Mm.
Lakini ninakushauri mimi kama baba yako, nakushauri shule unayosoma, kozi unayosoma, hamna hata padri ambaye anaye hiyo elimu.
Mm. Mm. Mm.
Ukifaulu kumaliza hiyo na kuja huku, utasaidia kanisa katika wigo mpana sana.
Mm. Mm.
Mimi nilisoma professionally, nilisoma sayansi ya mipango miji na vijiji.
Mm.
Kwa mambo ku design miji, ku design majengo, Ardhi University.
Mm. Mm.
Padri, sasa tukawa tunabishana.
Mm.
Mbia unajua mtaani, padri mtaani, ukae mtaani, unakaa pale Kunduchi malezi, unatoka unasoma misa. Mtaani padri ukai. Mimi nikikaa mtaani kuna vitu vinanisonga.
Ah, wewe lengo lilikuwa ni kwenda kukaa Kunduchi. Hata kama unaenda chuo,
Yaani naambia leo hii hapa mpigie simu mama yangu, namba yake hiyo hapa. Mwambie tu bwana kijana niko naye Kunduchi.
Mm.
Hivyo yeye kama atakuniona atakuja huko, mimi sirudi tena nyumbani.
Mm. Mm.
Akaanza tena sasa kunipiga hizo. Ni sasa natumia tu lugha ya mtaani, sound hizo chenga.
Eh. Eh, kupiga sound chenga.
Alikuwa anataka yule baba nimalize hii shule.
Eh.
Mbea si yuko pale Padri Rimisho. By then Padri Rimisho naye alikuwa anafanya shahada yake ya kwanza ya usanifu majengo ya ardhi pale.
Ah, pale ardhi. Mm.
Padri Rimisho yupo pale.
Wakati huo ni padri tayari.
Ni padri tayari.
Mm.
Yupo. Basi kazana, kazana bwana Masanilo, kazana bwana.
Mm.
Nikamwambia lakini Padri Nachenga nakwambia. Na nilimuona siku gani sijui kwa mbali tukapungiana mikono, lakini nitamfuata nyumbani kwake.
Mm.
Nitamwambia nilikwambia. Nilikwambia.
Mm.
Mbia mzee mtaani, mtaani mzee, mtaani.
Yaani kugumu bana.
Kaniacha. Nikamaliza chuo kikuu miaka 4 vizuri.
Mm.
Kaingia mtaani. Nenda nenda. Kumbuka muda huo Bongo Flava inaendelea.
Mm.
Bongo Flava inaendelea tangu 2010, naenda tu. Cha cha toa muziki, nafanya vizuri, naenda.
Mm.
Sasa huku Stereo Singa Singa, huku James Masanilo mseminari.
Mm. Mm. Mm.
Enda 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 enda. Mwaka 2017
Mm.
yakanishinda. Kama kawaida ile.
Wakati ukiwa mtaani tayari.
Inani torment sana ile. Kuna rafiki yangu mmoja ni mwalimu wangu wa muziki, alinifundisha muziki, atukuzwe Xavier Ngonyani.
Mm.
Baada ya kuongea naye akasema, dogo, basi hebu twende tukaongee na Padre Likoko, kwa sababu Padre Likoko ni rafiki wa kaka yake. Kaka yake ni padre. Twende tukaongee naye kama baba, kama rafiki. Tukaenda pale parokiani Magomeni tukazungumza. Akaniambia pale, yuko pa Magomeni.
Wakati huo yuko pale pale bado. Kama padri sasa.
Naambia, umerudi.
Mm.
Vipi? Fresh. Wewe hujafeli chuo? Nikamwambia, padre sijafeli bwana.
Mm.
Matokeo yangu yako vizuri kabisa na unaweza ukayaona. Mbia sasa wewe mwana St.
Mm.
Peters mwenzangu wewe. Sasa hivi taratibu imebadilika sasa hivi.
Mm.
Utakaa Kunduchi mwaka mzima.
Mm.
Utakuwa tayari?
Mm.
Nikamwambia padre, niko tayari. Niko tayari.
Mm.
Basi sawa, wiki napiga simu, by then mkurugenzi alikuwa Padre Kamina.
Mm.
Tampigia Padre Kamina wiki ijayo. Wiki ijayo Kunduchi.
Mm.
Gracias.
Tukainuka, tunatoka kuja kwenye mazoezi ya kwaya.
Mm.
Kuja kwenye mazoezi ya kwaya, napigiwa simu. Sasa nilikwambia ugumu wa maisha ulikuwa na hicho kipindi. Pia kuna mdogo wangu wa mwisho, mdogo wetu wa mwisho alikuwa anasoma Algiers. Alikuwa na shida kule, alikuwa anaugua pneumonia. Algiers kuna kuwa na baridi sana sometimes. So muda mwingi alikuwa mtu wa hospitali, hospitali, hospitali. Kuna siku mama aliona picha mwanae akiwa mipira mingi.
Mm.
Mama niliona ilimsumbua sana, ilimtingisha ile.
Mm.
Akasema no, mwanangu anarudi. Hapana, atakufa huyu.
Mm.
Atakufa, Mungu atanilaumu. Sio lazima hapa Tanzania, pia nyumbani anaweza akasoma chuo kikuu hapa chochote tu pia.
Mm. Na kuna shule.
Kwa mdogo wangu akalazimika kurudi. Kumbuka mimi hapo sina kazi.
Mm. Na chuo ushamaliza.
Sasa tunakuja, anakuja hapa. Yaani inakuwaje? Sawa, tuna kaka yetu mkubwa, lakini naye ashakuwa na familia kubwa sasa na nini, na watoto sijui watatu sijui nini.
Mm. Mm.
Yani tena mzigo wa dogo, itakuwaje? So nilikuwa najiona mimi kama shujaa pekee wa kukomboa maza. Ukiangalia saa nyingine asubuhi, ukimwangalia mama, ukiangalia uchungu sana kwa kweli, mara nyingine upadre tena nafsi zinakinzana, hii nasema nenda mwangalie mama.
Mm.
Sasa natoa mguu Magomeni, napigiwa simu hapo. Dogo alivyorudi alifanya interview akachaguliwa chuo kikuu Dodoma.
Mm.
Hana mkopo tena hapo.
Ana mkopo.
Ada ya kwanza ya mdogo wangu alilipa Millard Ayo, kwa sababu sasa sina kazi, na muda huo ulipita miezi kama 6 sijapata hata show.
Mm. Mm.
Millard Ayo Stereo 2010.
Wakati huo ushaanza kufanya muziki.
So nilipotoka seminarini 2010,
Mm. Sasa malizia hiyo story kwanza afu turudi ulianzia wapi?
sawa,
Mm.
nikamwambia kaka 1 2 3, sema Stereo, you are my favorite rapper.
Mm.
Njoo ofisini.
Mm.
Fika. Uliniambia ada dogo shilingi ngapi? 650,000.
Mm.
Yeah. Dogo aende shule.
Mm.
Nakushukuru sana Millard Ayo. Kaondoka. Nikamwambia mama, ada hiyo, udogo aende shule.
Mm.
Hivi vitu vidogo vidogo vingine kaka yetu akawa anatusaidia.
Mm.
Sasa lakini sasa ikafika muda nikamwambia Mungu, unaona nina mtihani. Mimi kama binadamu siuelewi.
Mm.
Sijui hata ninapoenda, yani sielewi, yani kipi ni sahihi tena.
Mm.
Huku nikiangalia mama ndo hivi hali, huyu mdogo wangu ndo hivi.
Mm.
Lakini huyu mama huyu amejisadaka sana huyu kwa ajili yetu.
Mm.
Inaniumiza. Na mimi basi labda ni sijui nijisadake na mimi kwa ajili yake.
Mm.
Yani niishi kwa kuumia, nikiwa navuja damu, kujikatalia kitu ninachokipenda kwa ajili ya mtu mwingine.
Mm. Mm.
Kristo alijikataa, alikataa Mungu wake kwa ajili ya binadamu sisi.
Mm. Alivaa ubinadamu ili atukomboe.
Sadaka kubwa sana.
Mm.
Sitaki kufananisha sadaka yetu sisi wanadamu na Kristo, hilo ni kosa, sitaki kabisa, na hakuna kitu cha namna hiyo. Lakini yeye ndiye Mwokozi wetu, ndo Bwana wetu, sisi ndo master, yeye rabi, tunajifunza kwake. Na mimi nimejifunza sadaka hiyo njema kupitia kwa mzazi wangu mama.
Mm.
Sasa basi nimepigiwa simu kwamba nilifanya interview, naitwa kwenye interview ya mahojiano ya pili.
Mm.
Basi ngoja let me try. Nikamwambia Mungu, sasa sielewi unataka nini, nifanye nini, mbona unanipa mitihani ambayo siwezi faulu, naona siwezi faulu.
Mm. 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 Mapenzi yako yatimizwe.
Nikafanya mtihani. Hey, Masanilo, umepata kazi hapo? Sasa nichukue kazi au niende malezi?
Mm.
Nichukue kazi niende malezi. Sasa mwisho wa siku nikasema sasa hakuna namna.
Mm. Kwani nichape kazi.
Tutaendelea hivi hadi lini? Mzigo mkubwa unaelemea kwa kaka yangu na rafiki zangu kina Mpoki.
Mm.
Sometimes Mpoki akiwa anakuja kwenye mambo yake, Stereo vipi, upo nyumbani?
Mm.
Nipo home. Nakuja pacha.
Anitaga pacha kwa sababu ya mandevu.
Mm.
Sasa ingine utaachia mandevu.
Ah, madevu. Eh.
We look alike.
Eh.
Atakuja nyumbani pale atawachekesha chekesha pale kina mama nini.
Mm.
Bwana, mwaka huu ule mwaka ulikuwa mwaka mgumu sana. Sioni kufanya show, sioni kufanya nini. Mimi napenda sana muziki wako mdogo wangu. Usilale njaa, shika hiyo. Sasa maisha yataendelea hivyo hadi lini? Kuna kupanda na kushuka. Nilikuwa na good time sana kwenye muziki wangu mwaka 2010, 11, 12, 13, 14, 15. Ile 16 ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwenye muziki wangu. Basi sasa nikachukua kazi. Kweli ndio kazi ambayo ilimtegemeza mdogo wangu hata kamaliza shule, and I'm so proud of that. Na ikategemeza mzazi wangu na inawategemeza wao hata leo hii. I took the job for them, not for myself.
Mm.
Mimi hata sikuwa na dream hata ya kuoa, sikuwahi kwanza hata kufikiria. Sikuwahi kuwa na dream hata ya kuwa hata na mtoto.
Mm. Lakini sasa hivi umeoa.
Lakini sasa umekaa mtaani. Sasa tumefundishwa kuwa askari hodari wa Kristo.
Mm.
Na unapotoka seminarini, sasa kama hutoendelea na hiyo njia, sasa usiende kuwa mwivi au mnyang'anyi.
Mm.
Sharti ni kuwa mtu bora sana, kuchachua jamii katika wema na ubora unaotakikana na Kristo. Basi kwa hiyo nikasema basi nimetoa sadaka hii kwa ajili ya familia yangu.
Mm.
Ya mbele mimi siyajui. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu kazi nipate mshahara, tule, nipate ada nimlipie mdogo wangu shule hivyo. Lakini kama kawaida unaumia. Kumbuka misa zote za ushemasi, madaraja ya uaskofu, upadrisho, sikosi. Kumbuka sikosi. Nakumbuka naendelea kuimba kwaya na bongo flava yangu hiyo hiyo.
Mm.
Sema nitaendelea kujiattach hapa. Hao wenzangu wengine, kaka zetu, baba zetu wakubwa huko, wengine kaka zetu mapadri kina Stan Peka, kina Padre Malia, wao watapush huko. Mimi nitakuwa na push kutoka engo ya kwaya kama waseminari wengine wa zamani waliotangulia ambao wapo wanahudumu katika kwaya katika nafasi mbalimbali kusaidia kanisa liweze kusogea mbele. Na ndio sababu ambayo imefanya niendelee kustick, kwa sababu kimsingi ukiangalia kuna sababu gani sasa katika macho ya kawaida ya msanii wa muziki wa kizazi kipya ama Bongo Fleva ambaye amefikia mafanikio kama ambayo nimewahi kufikia mimi, hakuna sababu. Sisi tunaona watu wako wengine wanatafuta mabangi, wengine ndio hivyo tena madawa ya kulevya, wengine hawaujui msikiti, hawalijui kanisa wala hekalu kama lipo, hawajui na hawana time. Sasa mtu anaona sasa, kwa nini aje kanisani? Kwa mtu ambaye hana Mungu, hana ule uoga. Kila mtu ana Mungu. Kwa mtu ambaye hana uoga ama hofu ya Mungu, kwa nini aje kanisani?
Ile hofu.
Aje kanisani kutoa hela, atoe hela kwenye mavuno, atoe zaka, atoe sadaka, sijui mara sijui mchango wa nini, sijui kwa nini?
Ujenzi, sijui nini.
Kwa nini aje? Lakini mimi nipo na mpaka Mungu atakapotaka ikomee.
Mm.
Na huduma hii kama nilivyosema awali, nimekuwa naifanya kwa jasho na damu.
Mm.
Na mtu yeyote ambaye anakujaga cross, anakata cross, mtu yeyote ambaye anatempa, kwa sababu mimi hiyo ndio nadhiri yangu kwamba nitajitahidi kwa nguvu zangu na uwezo wangu wote kuhakikisha nafundisha kwaya vizuri, nyimbo bora, nyimbo nzuri sana za ibada ama misa.
Mm.
Nitajitahidi kabisa kuhakikisha tunamuimbia Mungu vizuri kwa sababu kama siku hizi tunavyosalimiana hivyo vizuri, Mungu mimi nitapambana kuhakikisha hivyo.
Katika roho na kweli, kama salamu yetu inavyosema. Mm.
Kwaya yangu, kwaya yetu,
Mm.
waliokuwepo tangu nimeingia wanajua about that, kwamba ukitaka kukwazana na Masanilo, tempa na muziki.
Mm. Mm.
Ukitempa tu na muziki wa kanisani, liturgical music, hapo tutakuwa tuna shida kwa kweli katika ubinadamu, nakiri hilo kabisa. Na kuna hata watu tumesha saa nyingine kibinadamu, kwa sababu mimi naona mimi niko na mission hii, Inabidi iende hivi.
Mm.
Sasa ukitaka kuharibu hapo ndipo tunapopishana kidogo.
Mm.
Lakini sasa tumefundishwa saburi kwamba mara nyingine unaona sitaweza kukuvumilia, nitakwambia that is wrong.
Mm. Mm.
Huo wimbo hapo haukupaswa kuwa.
Mm.
Ama leo hii ni Dominika ya mchungaji mwema, mama kanisa ameweka hiyo purpose.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anayekuja kusali leo padre atamhubiria, lakini sisi tutakuwa na kazi ya kuipa ama kulipa lile adhimisho sura yake ya mchungaji mwema.
Mm. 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 Ya mchungaji mwema. Mm. Kadiri ya maagizo ya mama kanisa.
Ndio kitu cha siku hiyo watu sasa, leo ilikuwa mchungaji mwema, ulisikia ujumbe kwenye nyimbo, ulisikia mahubiri ya padre?
Mm. Mm. Mm.
Na hakuna kitu kinaenda kwenye mioyo na vichwa vya watu kwa kasi kama kitu kinachopitishwa kupitia muziki. Ndio maana Mtakatifu Agustino alisema tunapoimba.
Mm. Mm. Tunasali mara mbili. Basi mimi nikupongeze kwa ukomavu wa imani ambao umeendelea kuupata na ambao ulianza kupata tangu ukiwa mdogo kabisa. Lakini pia nikupe pole kwa changamoto ambazo umezipata na umezipitia mpaka kufika pale hapa ulipo.
Thank you.
Na imani kila jambo linatokea ni kwa sababu ya Mungu amepanga.
Yeah.
Ehe, inawezekana angepanga uwe kama ulivyotaka ungekuwa.
Yes.
Ila pengine tunaamini hivyo kwamba pengine Mungu yeye alitaka uwe hapa ulipo na ndio maana upo hapa na maisha yanaenda.
Pengine.
Ehe, tunamshukuru Mungu katika yote. Lakini sasa baada ya historia hiyo ndefu kabisa ya maisha yako kielimu na maisha mengine ya kawaida, changamoto na nini, hem turudi sasa kwenye maisha ya muziki. Tukianzia na unafanya muziki ya aina mbili, muziki wa Bongo Flava, eh?
Yeah.
Bongo Flava na
Lakini sisi wanazi wa rap wa zamani tulikuwa tupendi kuambia tunafanya Bongo Flava. Zamani tulikuwa tunachukulia Bongo Flava ni ile miziki ya wale wa kuimba imba. Zamani tulikuwa tunawatania, kumradhi, tunaita wabana pua.
Mm. Wabarafu.
Yeah, sisi yetu tuna rap bwana, hip hop.
Nyinyi mlikuwa mnaita nini?
Hip hop ni hip hop tu.
Wana hip hop.
Sasa lakini unakwenda mbele unagundua kwamba watu ambao walipioneer hilo jina ama hicho kitambulisho Bongo Flava, akiwemo marehemu Stevie B, Mungu amrehemu,
Okay. Mm. Mm. Mm.
na brothers wengine, walitaka kumaanisha kwamba huu jamani mnaosikia, mnasikia hiyo taarab, huo mziki wa mwambao huo, unasikia hilo sebene, unasikia hiyo tuseme labda rap, unasikia yule anaimba sijui kitu gani, dance kitu gani.
Mm. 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 Mm.
Huo ni muziki kutoka taifa la Tanzania.
Mm. Mm.
Kwamba sawa, rap inaweza kufanywa Marekani, Japani, popote duniani, lakini rap ya Tanzania ni Bongo Flava kwa sababu ina ladha ya kibongo, bongo Tanzania.
Mm. Mm.
Yaani bongo ni synonymous term ya Tanzania.
Mm. Mm.
Ni hivyo hivyo kwamba bongo ni Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo kitu pekee ni lugha inayotumika ni Kiswahili.
Kwa flavor ya Kitanzania. Mm.
Kwa hiyo hii ni Bongo Flava.
Mm.
So baadaye tukaona sasa ilikuwa tunakaza tu mioyo, mioyo ilikuwa migumu sana.
Mm.
Hakukuwa na haja ya kuharden hivyo mioyo ama nyoyo.
Mm.
Kumbe ni sawa tu. Kwa hiyo ni sahihi vile unavyosema kwamba Bongo Flava, tuite Bongo Flava ni sawa.
Mm. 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 Na mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu, leo tupo na msanii mkubwa sana, mkubwa sana Tanzania, msanii wa Bongo Flava ambaye anakwenda kwa jina la Stereo kama sijakosea.
Stereo Singa Singa.
Stereo Singa Singa. Kwa hiyo kama ushawahi Stereo Singa Singa, ndiye tunaye leo katika kipindi. Pamoja na muziki wa kidunia ambao anafanya, lakini hajamwacha Mungu. Kama alivyosema hapo, wasanii wengi ambao wanavuta bangi, wanapita njia ambazo sizo, madawa ya kulevya, lakini yeye pamoja na hiyo nafasi alionayo bado anaendelea kumtangaza Mungu kupitia huo muziki ambao anaufanya. Tuko naye leo tunafanya mazungumzo hapa, atakwenda kutuambia sasa ni wapi ambapo muziki wako ulianzia kwa upande wa Bongo Flava tu, bado kabla hujaja kwenye masuala ya kwaya.